Leo tumepokea ugeni kutoka klabu maarufu kabisa nchini Uingereza, klabu ya Chelsea, klabu ambayo pia ina wapenzi wengi hapa nchini Tanzania. Jana ugeni huu ulipata fursa ya kuongea na kuonana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Mwinyi, wakafanya naye maongezi ya awali, na leo ndugu zetu hao wamevuka maji na wamekuja upande wa pili wa Muungano hapa jijini Dar es Salaam, na wamefanya kikao nami, waziri mwenye dhamana ya masuala ya utamaduni, sanaa na michezo. Katika kikao chetu na ndugu zetu hao wa Chelsea tumejadili mambo mbalimbali. Kwanza tumejadili jinsi ya kuona uwezekano wa kushirikiana katika kuendeleza mchezo wa mpira wa miguu, ukizingatia kwamba wenzetu Chelsea wana uzoefu wa muda mrefu, lakini muhimu zaidi wana uzoefu wa kusajili na kuendeleza wachezaji wa Kiafrika katika ngazi ya juu sana. Kwa hiyo tumeongea masuala mbalimbali ambayo wanaweza tukashirikiana katika sekta ya mchezo wenyewe, kuanzia kuibua vipaji, kuendeleza vipaji na ushirikiano katika maeneo mbalimbali. Lakini pili, tumeangalia pia, kwa sababu mpira ni biashara, tumeangalia mpira katika engo ya kibiashara, kwa namna gani tunaweza tukautumia mpira kukuza biashara mbalimbali zikiwemo biashara za utalii, utalii wa michezo na utalii mwingine wa kawaida, ukizingatia kwamba nchi yetu Tanzania imebarikiwa na vivutio vikubwa vizuri na vingi vya utalii ambavyo vinaweza kumfanya kila mtu apende kuja katika nchi kama hii. Haya ni maongezi ya awali, bado hatujafikia makubaliano yoyote, bado hatujasaini chochote, si upande wa Zanzibar na si upande wa Tanzania bara. Maongezi haya ya awali yanawafanya wataalamu wetu waweze kukutana kujadili zaidi, maanake wataalamu wa kutoka Chelsea pamoja na wataalamu wa kutoka Tanzania kuweza kukutana kujadili zaidi na hatimaye kufikia makubaliano. Hapo tutakapofikia makubaliano, tutayasaini na tutasaini hadharani na nyinyi mtajua. Lakini huu ni mwanzo mzuri sana, ukiona klabu kubwa kama Chelsea inakuja kuongea na nchi kama Tanzania. Na hii inatokana na juhudi za kuendeleza mchezo hasa mpira wa miguu ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amezifanya. Na msishangae sana kwa sababu Tanzania sasa ndio mwakilishi wa nchi za CECAFA katika AFCON iliyokwisha na ile AFCON ya wanawake ambayo itakuja mwezi Juni. Kwa hiyo katika nchi zote 11 za CECAFA sisi ndio tumekuwa kinara, ndio maana klabu kubwa kama hizi zinaweza kuitembelea na kuanzisha maongezi kama ambavyo tumeanzisha hivi leo.
So we're here in Africa looking at opportunities to see it's such a vibrant nation you've got here in Tanzania and Zanzibar. Wonderful passion for football as well. And we're delighted to come here and see what opportunities are here.